Naomba mnisamehe sana kwa kilichotokea, kwa sababu sijui Ebitoke amepatwa na kitu gani, amekuja kuniharibia kwenye kazi yangu yani. Kwa sababu hii kazi ya muhusu wala nini ya yupo wala usiki. Sasa sijui amepatwa na nini kiasi kwamba anakuja kuniharibia yani. Yani mwenyewe nashindwa kuongea yani kwa sababu nina hasira sana. Unajua vitu kama hivi unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya akakuharibia profile yako, si mnaelewa? Kwa hiyo yani I'm not okay. Yani sijui hata nizungumze nini, but nisamehe ndugu zangu. Yani naomba mnisamehe sana. Nafikiri wenyewe mmeona kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo yani so confused. Yani hata siwezi kuzungumza chochote tena, yani kiasi kwamba kinaweza kikawafanya nyinyi mnielewe mimi, lakini naomba tu mnisamehe wanahabari. Najua kuna vifaa vyenu hapo vya thamani, afu yeye amechukulia poa yani wakati hakutakiwa kuwa hivi. Lakini filamu yeye haimuhusu chochote. Yani ni huko kwenye kauli hajashiriki, hayupo. Hii ni filamu ya kwangu, niko mimi na PhD ambayo tamuumiza mwanangu yule mtoto.
Labda sisi tulikuwa tunataka kujua kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Ebitoke, si ndio? Maana tulikuwa tukiwauliza na nyie majibu yalikuwa hayaeleweki eleweki. Sasa labda ungezungumzia uhusiano wenu umedumu kwa muda gani, mmeachana kwa kosa lipi mpaka amekuja leo kafanya vurugu kama hizi? Hapo tunataka kukijua.
Na analaumu umemharibia maisha. Kuna kitu kikubwa kakufanyia, labda ndio maana mpaka kama uvamia mkutano wako.
Umemharibia maisha.
Hamna chochote alichonifanyia. Kikubwa tulikuwa tunafanya tu kazi, mahaba marhaba na Swahili Freaks. Of course kuna vitu vingine vinaweza vikatokea wakati mwingine, si mnajua kama mwanamke na mwanaume, lakini not that much serious kusema eti yeye anaweza kaja kanifanyia hivi, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe ana mahusiano yake, umeshaona, ana mtu wake. Sasa inakuwaje anakuja ananifanyia mambo kama haya wakati mimi nisha move on? Si tushafanya kazi, kazi imeisha, tushamalizana, lakini nashangaa bado tu shobo zinakuwa kama nyingi, anakuja kuniharibia katika vitu vyangu. Kiukweli sio tukuingia kwenye kiki, of course haikuwa kiki, lakini kazi tunaofanya kutokana na combination yetu ndio ikaleta mambo yote haya. Understand, automatically tu uweze ukatengeneza kiki. Lakini kuna vitu vingine mtu unaweza ukavifanya vikatokea tu wenyewe, vikaja vikatokea tu. Unaelewa? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ilivyokuwa vile ikawa vile kikawaida tu, lakini labda yeye amechukua yuko serious ndio ameona kama hivyo, lakini hamna kitu kingine chochote yani zaidi ya hivyo. Yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Sasa inakuwaje tena tunafanya mambo kama haya? Tutakuja kufungana hapa, tuharibiane profile, ndio vitu ambavyo anavitaka yeye. Alafu mwisho wa siku inakuwaje?
Kwa baby mamako ndio huyu hapa ambaye amefanywa nanilili varagati. Si ndio?
Huyu ni mtu wangu wa karibu, naye pia ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu wangu wa karibu.
Sasa hapo msipoanikaga msipoweka wazi ndio inakuwaga shughuli.
Msipowekaga wazi, huyu naye atakuja atamfumua mwingine Mlela.
Msipoweka wazi ndio inakuwaga haya. Bora watu wajue kwamba ndo mtu wako then yeah.
Of course ni mtu wangu wa karibu, yani rafiki mpenzi wa karibu.
Okay, kwa baby mama mwenyewe yupo.
Yaani huyu ni mtu wangu wa karibu ambaye tunafanya naye kazi, rafiki yangu wa karibu, lakini mimi na mahusiano yangu yani, umeshaona. Kwa mwisho wa siku yani naweza nikaongea vitu ambavyo vikaniharibia katika future yangu mimi mwenyewe. Ndugu zangu, baada ya meeting kama tuzungumze mimi na nyinyi kwa chochote, kwa sababu mimi ndo nimewaita, si yeye wala si Ebitoke wala si nani. Kwa hiyo tutazungumza, tutajua jinsi gani kusort ili mambo yaweze kuisha, lakini mwisho wa siku mimi nitajua jinsi gani ya kudeal naye Ebitoke, na nitajua hatua gani nizichukue, kwa sababu watu wengine wanaweza kufanya maamuzi ya hasira usiku karibu zaidi. Kwa hiyo nahitaji ni relax kwanza ili niweze kufikiria kitu gani cha kufanya. Lakini all in all nitaomba tuzungumze private tukishamaliza hichi kikao ili tujue jinsi gani tunafanya ili tuweze kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua nia na madhumuni tuifanye tasnia iwe kubwa. Sasa tukiwa tunadidimizana labda kwa vitu vingine vilitokea kiperson, itakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji time kidogo nikae, alafu nifikirie, alafu baadaye nitatoa tamko kitu gani nitakifanya baada ya hili tukio kutokea. Yule meneja wake yule anaitwa Kitenge, shobo shobo sana yule, yule ndo ajifanya kama anamuongelea ongelea. Yaani si unajua kimbele mbele wale kimbele front. Yaani yule shobo shobo hana lolote, si unajua naye anataka aonekane kupitia Ebitoke. Umeshanielewa? Yaani wote ndio vile yani. Kwa hiyo mimi wale mimi nitadili nao na najua jinsi gani ya kudili nao. Anazingua mwanangu. Jamani nisamehe sana nda, yani siwezi kuendelea kuongea.
Nani Mlela, wasanii wakubwa kama nyinyi waga wanakuwa na mabouncer. Tunachekaga Diamond kutembea na mabouncer wengi.
Yeah.
Lakini una bouncer mmoja anaonekana kabisa leo hapa kazidiwa nguvu. Hii imekufunza nini?
Imenifunza kitu kikubwa kiukweli, na nimeona sasa umuhimu wa kuwa na mtu wa kuweza kukuguide. Nimeona itakuwa ni muhimu sana kuwa na mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua tukio gani linaweza likatokea ghafla.
Sema tu natanguliza msamaha ndugu zangu wanahabari, mnisamehe sana kwa hili tukio.
Labda before hujafika hapa, Ebitoke uliongea naye asubuhi?
Siwezi kuongea naye, sina mahusiano naye tena sasa hivi, tushamalizana mimi na yeye. Ushanielewa? Labda yeye tu mwenyewe kajipanga kwa sababu nilitangaza sana, labda kajipanga kuja kuniharibia. Umeshanielewa? Na kwa vyombo vya habari kama hivi kaona usikute ndio hivyo, huwezi kujua.
Mbona sija karudi.
Lakini kitu kingine nataka kufahamu, una tangu mlivyokuwa mko mwanzo mpaka mlivyokuja kuachana, bado mnafanya mawasiliano?
Hapana, yeye ana mambo yake na mimi nina mambo yangu sasa hivi. Yeah.
Labda kilichowafanya nyinyi mpaka kila mtu akaseparate na mambo yake, kuna ugomvi wote ulitokea mkagombana?
Sikuwa nafanya kazi, kazi ilipoisha maana yake mambo mengine yanaendelea, kila mtu anaendelea na issue zake kwa sababu yana mahusiano yake, hata mimi na mahusiano yangu. Kwa hatuwezi tena kuendelea kuwa karibu, lakini tulikuwa karibu, tulikuwa tunafanya kazi na mambo mengine yanatokea, si unajua tena.
Maana najirudia wale wale. Tumalize hapo.
Maliza jamani, yani nahitaji break. Nashukuru ndugu zangu, yani nataka tuzungumze kidogo ili tujue tunafanya vipi.